Baada ya mbunge wa Kibwezi Magharibi Mwengi Mutuse kufanikiwa kumbandua mamlakani naibu rais Rigathi Gachagua katika mchakato uliowasha moto wa kisiasa katika bunge la Seneti, Mutuse sasa amerejea kwa mpigo akikemea ubaguzi wa maendeleo na migawanyiko iliyoko katika kaunti ya Makueni. Mutuse ametishia kuwatuma nyumbani viongozi wanaozuia maendeleo katika baadhi ya maeneo bunge ya kaunti hiyo. Hii hapa ikiwa ni taarifa kamili. Wengi wanamuona kama simba anayenguruma, wengine wakimuona kama mbunge aliyezidiwa ujanja na mawakili wa Rigathi Gachagua.
Well, I wouldn't know that.
You wouldn't know.
Yes.
Ila haya yanaonekana kutomyumbisha mbunge Mutuse aliyejivalia umaarufu katika mchakato wa kumbandua aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua na hata kuonekana kumpa ujasiri wa kuendeleza hatima zake za kupigana na migawanyiko nchini. Mutuse alisukuma hoja ya kubanduliwa kwa Gachagua kwa madai 11, moja ya madai haya ikiwa matamshi ya Gachagua ya umiliki wa sawa maarufu shareholding, ambayo Mutuse alidai kwamba yanachochea migawanyiko ya kijamii nchini.
I am inviting members of this assembly to find that the deputy president has breached all the articles of the Constitution as contained in this ground. Mr. Speaker, it needs no gainsaying that divisive ethnic politics are dangerous. You need not look further than the country of Yugoslavia, what ethnic politics did to the country of Yugoslavia. You need not look further than the country of Bosnia, what ethnic politics did to the country of Bosnia.
Vita vya Mutuse na migawanyiko havijaishia bungeni pekee. Kwa sasa mbunge huyu wa Kibwezi Magharibi ametangaza kukabiliana na gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Jr na seneta wa Makueni Danson Manzo, akiwashutumu kwa kufanya maendeleo kwa ubaguzi.
Hizo barua unaandika ati soko ihamishwe Makindu, sijui ipelekwe Wote, haitafanyika. Soko itajengwa Makindu. Mnataka ihamishwe ama ijengwe Makindu? Na nataka nitangaze leo kwamba hakuna mtu yeyote ambaye alituma postcard kwa Mungu akasema azaliwe Makindu ama azaliwe Mbooni ama azaliwe Kilome ama azaliwe Mkamba ama azaliwe Mjaluo. Mambo ya kugawanya watu wa Makueni ati hawa ni watu wa Mbooni na hawa ni watu wa Mombasa Road, hiyo lazima ikishe.
Mutuse anadai kwamba gavana na seneta wa Makueni wako na njama ya kuhamisha mradi wa kujenga soko katika kaunti ndogo ya Makindu hadi Wote. Huku moto wa Mutuse ukiendelea kuwaka katika kaunti ya Makueni, baadhi ya Wakenya wameanza kutilia shaka masomo yake wakiwa na maswali kama mbunge huyu amehitimu kama wakili. James Baraka, Runinga ya KU,